Sawa katibu, huwezi kuzungumzia mpira wa Tanzania pasipo kugusia psychological. Binafsi yangu nimekuwa nikizungumza hivyo kwa maana ya Simba na Yanga, timu kubwa katika ardhi yetu ya Tanzania na ndio mahasimu wa muda mrefu. Kipindi hiki tupo kwenye kipindi cha usajili katibu, kipindi ambacho kila timu ipo sokoni kutafuta nyota wake ambao atakwenda kuwatumia kwa msimu ujao wa kimashindano 2026 2027, na tumeshuhudia baadhi ya sajili ambazo tayari timu hizi mbili zimekwisha kuzifanya. Unafikiri hizi sajili ambazo Simba na Yanga wamezifanya, kitu gani ambacho tunakwenda kukitegemea kwa msimu ujao, kwa kile ambacho viongozi wamepambana na kupata wachezaji hao ambao wengine tayari washatambulishwa, lakini wengine bado muda unaruhusu?
Brother, mpira una mambo mengi sana. Mpira una mambo mengi sana. Unaweza ukasajili vizuri sana timu yako, lakini usipate matokeo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ehe. Sasa tuzungumzie kwanza hapa hapa kwenye usajili. Nadhani timu zote hazijamaliza usajili na kama zimemaliza bado hazijatambulisha.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia ni juzi nimeangalia ile mechi ya Simba kule Rwanda na wale watu wa Mogadishu, wale wa Somalia.
Mogadishu, ndio.
Nimeona kuna wachezaji ukiangalia wana talent ya kutaka kucheza mpira. Sasa na wewe kile hakiwezi kuwa kipimo kwa sababu mwalimu bado kuna kitu anatafuta. Wako kwenye mazoezi ya fitness, miili bado imeshika. Lakini kwa namna tunavyowasikia watu wasemaji wao, kila klabu inaonyesha kwamba imejiandaa vizuri. Lakini mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku ni ligi yetu ndio itakuja kuona, yani macho yetu ndio yataona nani kafanya vizuri. Lakini katika hizi timu mbili za Simba na Yanga, brother, kuna shida moja ambayo mmoja anayo mwingine hana. Kwa sasa hivi Yanga wamekaa vizuri sana kwenye kuanzia kwenye safu yao ya uongozi mpaka kwa mashabiki wao. Simba bado wanaingia na kutoka. Sasa ule umoja Simba hauja kuwepo bado ndo anaelekea, hauja kuwepo.
bado ndo anaelekea huko.
Sasa katika kuelekea ni Mungu awajalie wafike, lakini hapa katikati wakipata injuries hapa watarudi kule kule kwenye mparaganyiko. Wakati ukiangalia Yanga bado wao wamekaa wamoja, wamekaa vizuri. Kwa hili jambo Yanga linaenda kuwapa matumaini kwamba tunakwenda tena kutetea taji letu tukiwa imara. Lakini yote kwa yote ni nini? Yote kwa yote dakika 90 ndio zitakwenda kuamua kiwanjani. Yeah.
Sawa, mpaka hivi sasa tumeshuhudia sajili kadhaa zikiwa zimekwisha fanyika kwa timu hizi mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Sajili gani ambayo kwa tafiti zako na kwa vile ambavyo umeangalia mahitaji ya timu hizi mbili unaona yes, ile shida ambayo ilikuwepo msimu uliopita huenda ikaenda kutibika kwa nyota hawa ambao wameingia kwenye hizi timu mbili?
Swali langu nimelijibu. Unajua, kwa mfano nimeona Simba mechi moja
Dhidi ya Mogadishu City.
dhidi ya Mogadishu City. Sijawaona Young Africans. Na mimi huwa sipendi kuamini usajili wa kwenye mitandao.
Leo zile namba.
Leo utaona huyu kasajiliwa, kesho nakuta huyu hajasajiliwa. Lakini naamini kwamba nianze na Simba. Simba wanapaswa wajue nje kiu yao ilikuwa ni nini. Simba wamemaliza msimu hawakuwa wazuri kwenye eneo la ushambuliaji. Walikuwa hawana striker mshambuliaji. Kwa kama watagundua tulikuwa tuna striker, leo tumemleta striker mtu ambaye anajua vipimo vya goli, sijui umenielewa, wanaweza kuwa wametibu tatizo lao la ushambuliaji.
Ndiyo.
Lakini bado Simba hawakuwa wazuri kwenye holding midfielder. Ndio maana unakuta walikuwa wanahangaika leo Kagoma, mara sijui Kante, kitu kama hicho.
Kante,
Kwa hiyo ni lazima, na naamini mwalimu yeyote mzuri akimaliza mashindano yake, kuna ripoti mwalimu anaandika analeta kwenye management.
Ndio.
Bana, mimi nataka A B C D. Kwa mfano, nikimwangalia mwalimu kama vile Fadlu. Kilichomkimbiza Fadlu Davids sio chochote. Ni David baada ya kutoka kwenye fainali ile ya kombe la shirikisho
dhidi ya RS Berkane.
Wakakosa nafasi ile, wakakosa ubingwa, lakini Fadlu kuna ripoti aliandika kwamba namtaka huyu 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 huyu. Matokeo yake Fadlu akaja akapewa wachezaji ambao yeye hakuwahitaji.
Ndio.
Fadlu akaona mimi nakwenda kuvunja heshima yangu. Fadlu akafanya nini?
Akaondoka.
Akaondoka. Sasa naamini hata huyu mwalimu wa Simba, Steve Barker.
Steve Barker.
Kuna ripoti ambayo aliwapa Simba baada ya kumaliza msimu.
Aina wachezaji ambao wanahitaji.
Aina wachezaji Na naona kwa sababu amerudi, obviously huenda akawa wamekubaliana kumpa wale wachezaji ambao anawahitaji. Kwa kama atakuwa amefanya hivyo, atakwenda kutibu tatizo la Simba. Na nikiangalia sasa Yanga kuna uwezekano wakaingia vibaya pamoja na ule muunganiko wao walionao. Wakaingia vibaya kwa sababu wanawezekana wakawa wameelewa sifa na kuamini kama tunakwenda tena kufanya backup nyingine. Lakini ikitazama Yanga, Yanga imemaliza ikiwa katika hali mbaya.
Sio katika ile hali ambayo ilikuwa kabisa ya nyuma.
No. Kwa sisi wenye macho ya mpira, Yanga imemaliza mpira ikiwa katika hali mbaya, na kama haya tunayozungumza ameyaleta Mheshimiwa Karia ya kuleta wasaidizi hao, Yanga asingekuwa bingwa.
Uko na maana gani, katibu?
Wachezaji walikuwa wameshachoka. Wachezaji wa Yanga walikuwa tayari wamekwisha choka. Sasa na wao wana haja waangalie maeneo yao. Kwa mfano Yanga central defender yao haikuwa mzuri sana. Ilikuwa inapitika kirahisi.
Ndio kweli.
Na ukitazama mtu ambaye amefanya kazi, yani katekeleza wajibu wake, sio kama kaibeba timu, katekeleza wajibu wake ni pamoja na Diarra.
Yeah, golikipa wao.
Diarra imefanya save nyingi sana. Tunampongeza kwamba katekeleza wajibu wake, lakini pia Yanga hata ukiangalia kwenye swala la ufungaji pia magoli walikuwa wanafunga Yanga ni magoli ambayo yalikuwa yanafikirisha. Nadhani na wao wanapaswa kukiboresha kikosi chao pia. Yeah.
Sawa, sasa tuje pia tuangazie katika kile ambacho wamekuwa nacho hasa katika upande wa klabu ya Young Africans, hasa kwenye kile ambacho wanakwenda kukielekea kwa msimu huu. Young Africans wapo kwenye uchaguzi, katibu Gindi, tarehe 2 mwezi wa 8 wanakwenda kufanya uchaguzi wa rais wa klabu hiyo sambamba na makamu wake wa rais sambamba na wajumbe watano wa kamati kuu ya utendaji ndani ya klabu ya Young Africans. Pengine kwenye football politics hii tunaichukuliaje katibu, na uzoefu wako ambao umekuwa nao?
Kwanza unajua hizi timu raha yake ni utani, ndio raha ya Simba na Yanga, utani. Mimi nafikiri ukiwauliza mashabiki wa Simba kama kuna mtu amechukua fomu mwingine kati yake yeye na Engineer Hersi, mashabiki wa Simba wakiambiwa wapige kura watamchagua yule mwingine, hawatamchagua Engineer Hersi. Lakini sasa tukija kwenye uhalisia, mi nafikiri Yanga wanapaswa wafanye uchaguzi mzuri. Bado kwa nafasi ile waliopo Yanga, Engineer Hersi bado ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kuwa rais wa klabu ile, anaendelea sana, japo hizi timu mbili bana, unajua timu za wanachama hizi litatokea kundi tu alikuelewi, lakini kiutaratibu Engineer Hersi bado ana nafasi kubwa sana. Kwa mimi bado namuona Engineer Hersi bado ana nafasi kubwa sana ya kuwatumikia wanayanga, na wanayanga lazima watambue bado wanahitaji sana nguvu ya engineer.
Kwamba kuna kitu ambacho engineer hajakifanya ndani ya klabu ya Young Africans au katika ndani ya gani labda katibu?
Kwa mfano sasa leo tukiangalia klabu yoyote inahitaji kuchukua mataji. Yanga wanachukua mataji Ya ndani.
ya ndani.
Klabu yoyote inahitaji kuwa na muunganiko wa ndani. Yanga inao muunganiko wa ndani.
Kumetulia.
Kumetulia. Klabu yoyote inahitaji ituwakilishe kimataifa. Yanga inatuwakilisha.
Msimu wa tano sasa.
Sasa hii swala la kupata matokeo ya huko kimataifa ni jambo ambalo lazima wachanike mfuko. Unajua nikwambie brother, unakwenda kucheza na wachezaji kama vile wa timu ya Ahli. Ukiangalia kwenye kombe la dunia wachezaji zaidi ya watano walikuwa kwenye kikosi cha Farao wanatoka Ahli.
Nyota tisa.
Tisa wanatoka Ahli. Angalia experience walioipata. Alafu unakuja kumsajili mchezaji ambaye hana quality, unatarajia nini? Si utapigwa tu. Kwa hiyo kwenye swala la kimataifa ya hivi vilabu vinahitaji viwe na wachezaji ambao watakuwa na ushindani na wale wachezaji ambao tunatarajia kukutana nazo kwenye timu hizo ambazo zinacheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga katika swala hili la kombe la shirikisho kuna haja wakae wafanye usajili ambao utaendana, lakini kama watafanya usajili hawa wachezaji unawatoa kwenye vilabu hivi itakuwa ngumu sana. Nikumalizie kwa hicho kitu kimoja, nikukumbushe kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Walter Bwalya. Walter Bwalya alikuwa anacheza Nkana Red Devils. Kwa striker.
Alipita pia National Ahli.
Ndio nataka kukupa hicho kisa. Yule Walter Bwalya amecheza na Simba mechi mbili. Aliwafunga Zambia, akawafunga Simba Dar es Salaam, japo Simba aliwatoa wale. Azamu wakabipu, wakaambiwa hela wakakimbia. Simba wakabipu, wakaambiwa hela wakakimbia. Yanga wakabipu, wakaambiwa hela wakakimbia. Ahli wakaenda wakamchukua. Unaona namna gani kwamba mchezaji ambaye ni the best lazima ufunguke. Lazima ufungue mfuko. Sasa kama sisi tunahitaji mapinduzi au mageuzi kwenye mashindano haya ya kimataifa, lazima tuwe na wachezaji ambao wana mambo.
Kama leo Giribugisha huyu bwana mdogo wa Burundi anaimbwa sana.
Anaimbwa. So mbona nani So mbona nani wamemchukua wale nani?
financial muscle.
Wenzetu wana budget kubwa. Wana budget kubwa. Leo sisi Yanga na Simba wanaweza wakatoa dola milioni 5.
Ni ngumu.
Si ndio bajeti hiyo?
Bajeti ya mwaka. Yeah. Sawa, katibu, kwa kumalizia tu neno lolote kwa mashabiki pengine au wadau wa soka mkoani Kigoma kwa lengo la kukuza mpira wetu sasa katika uwanda mpana na Kigoma kuwa tu kutoka kuwa mkoa ambao tunashuhudia nyota kadhaa, lakini kuwa mkoa ambao kwenye soka tuwe tuna ile alama yetu ya kipekee moja kwa moja.
Mi kwanza ninawaasa sana wachezaji wa mpira wa mkoa wa Kigoma. Wamepoteza ile culture ambayo si yetu ilikuwa nayo.
Ndio.
Unajua si wengine tumecheza mpira wa sifa. Brother, mpira ni mazoezi. Leo hapa Kigoma mjini, si ndio kioo chetu cha jamii?
Ndio.
Leo Kigoma mjini, wewe fanya hili jambo nalokwambia. Yaani leo ikifika saa 10 kamili tembelea viwanja vyote. Anzia hapa Saigoni. Tena wewe na pikipiki ndio itakupeleka kazi. Anzia Saigoni, nenda Mwanga Center.
Mwanga,
nenda Bangwe, nenda hapa Kigoma Sekondari, nenda Ujiji. Saa 10 kamili mpaka saa 10:30 hautamkuta mchezaji mazoezini. Hautamkuta. Wachezaji watatoka nyumbani saa 11:30, ndo amevaa visandozi, ameshika viatu vyake, anaenda mazoezini. Hauwezi kucheza mpira. Brother, mpira ni mazoezi na mazoezi ya mpira ni adhabu.
Ndio.
Ndio maana unakuta wachezaji wa Ulaya wanalipwa pesa nyingi kwa sababu ya mazoezi, wanaumia.
Utimamu wa mwili.
Sasa tunashindwa kuwa na timu imara kwa sababu watoto hawataki kufanya mazoezi. Kwa mimi nawaasa wachezaji wa Kigoma, tuna fursa. Hii timu ya Kajuna ni timu ambayo yule jamaa Kajuna ni mtu wa ajabu sana. Mimi naongea naye sana. Kajuna ukimwambia bana, kwa nini tusiangalie nguvu labda tutoe wachezaji Dar es Salaam, Mwanza, anakwambia mimi nataka wachezaji wa Kigoma.
Ndani.
Lakini watoto wanatuangusha, watoto wa Kigoma. Ukikuta kwenye mgogoro wenyewe wamo. Nimefanya mazungumzo mimi kwa wachezaji wetu wa Kigoma kwenye timu ya Kajuna zaidi ya mara 4 au mara 5. Zaidi ya mara 4 au mara 5, na yote mwanzilishi utakuta mtoto wako tu anafanya. Hawataki kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba wachezaji wa Kigoma wa sasa hivi wafanye mazoezi ili warudi kwenye ubora wao. Kigoma sisi tuchatengeneza jina. Sisi ukiangalia kwenye soka la vijana Kigoma sisi ndio tumetawala soka la vijana. Tumechukua ubingwa 2011, tumekuwa mabingwa, tukawa washindi wa pili, kila nafasi sisi tumechukua.
Jana pia mabingwa wa RCL.
Kwa hiyo ni namna gani kwamba watoto wa Kigoma waone hii ni nafasi kwao, wajitoe, wafanye mazoezi. Mimi nawapenda watoto wa Dar es Salaam. Watoto wa Dar es Salaam ukianzisha timu wenyewe wanakuambia la mshikaji katutafutia daraja, kwa sisi tunakanyaga hapa tunataka kwenda kule. Hela wanakuambia utaka hela kamwombe mzazi wako, sisi tunataka mpira. Sasa sisi leo tunataka tuanze kuomba mambo makubwa wakati bado hatujajitayarisha kuyapata.
Ndio.
Kwa mimi wito wangu watoto warudi viwanjani wacheze mpira. Ndio njia pekee ya kuwatoa.
Sawa, mimi nikushukuru sana katibu kwa muda wako, lakini pia kuungana nasi moja kwa moja kwenye kipindi cha The Golden Boot kutoka hapa Anwaary TV. Na siku nyingine pia ukaribie, usisite bwana, sisi hapa ndo nyumbani, na nikushukuru tu katibu.
Na mimi niseme nawashukuru sana na niwaombe wadau mbalimbali waiangalie Anwaary TV. Ni watu wanahabarisha jamii, wanahabarisha umma. Ni vijana ambao mnahitaji tuwa support ofisi. Mimi naamini muda si mrefu mtakuwa vizuri.
Ndio.
Mtakuwa vizuri sana.
Naam, huyo ni katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Kigoma kwa maana ya Omar Gindi, ambaye kwa siku ya leo tulikuwa naye kwenye kipindi cha The Golden Boot na umepata kusikia yale ambayo tumeyazungumza kinagaubaga. Tumepata kufahamu maendeleo ya soka mkoa wa Kigoma, lakini pia vile ambavyo tunaelekea msimu mpya wa kimashindano kunako ligi kuu soka Tanzania bara, mkoa wa Kigoma ukiwa unawakilishwa na kikosi cha wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa Football Club ambayo inawakilisha mkoa moja kwa moja. Jina langu mimi ni Leopold John na nikushukuru kwa wewe ambaye umekuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Yusuf Ramadhan Mpuma.